WILLY PAUL ana ngoma na Phina ambao wamesema wanaiachia. I think muda sio mrefu inaachiwa hiyo ngoma. Baada ya Phina kuweka ana ngoma na WILLY PAUL, Watanzania wengi walienda kwenye uwanja wa comment wakamkataa WILLY PAUL, wakagoma kabisa, hawamtaki, fanya kazi na mtu mwingine, sio nani nani, hawamtaki WILLY PAUL. Na WILLY PAUL ni issue yake na Diamond ilitokea ile ya Raha Festival ambayo ilitokea, ambao kulikuwa na msuguano mpaka Diamond akagoma kuperform kwa sababu WILLY PAUL alileta vurugu, akasema sio kapigwa na nini. So issue ni hiyo, lakini sasa ikaenda mbali, ikaingia mpaka kwa mashabiki, ikaingia mitandaoni. WILLY PAUL akazungumza. WILLY PAUL kwenye hiyo issue alionyesha ana wakataa wa Tanzania, na even hata kwenye ngoma aliyopigwa na Rayvanny, toa hiyo takataka, I think you remember that. So ilionyesha ni kama WILLY PAUL kaanza kuwakataa wasanii wa Kitanzania. Muziki huu unategemeana, ili soko la muziki linategemeana. Sisi tunawategemea sana Wakenya, Wakenya pia wanatutegemea sisi kimuziki, kwa sababu of course ndio mataifa ambayo muziki wao unaimbwa kwa 90% kwa Kiswahili. So ukija Kenya na Tanzania ni soko ambalo linafanana, muziki unaimbwa kwa Kiswahili, yani kila kitu tunashabiana. Ukiacha huu mchuano wa mitandaoni, tunahitaji sisi kusapotiana sisi kwa sisi. So WILLY PAUL ameandika hivi: ndugu zangu TZ, msidanganywe eti nina chuki na nyinyi au wasanii wenu, sisi sote mandugu and we need each other, but what I won't allow ni dharau. Yani kitu gani siwezi kukikubali? Ni dharau, ingawa tunahitajiana wote. Msanii wenu alikuja kuniletea dharau hapa home, nikakataa na bado nikakataa tu. Akabadilisha story na kusema kuwa nawachukia wa TZ. Mimi sina chuki na wa TZ. I love you all my brothers and sisters. I have a song with the talented Phina dropping this week. Listen my brother, ukitaka kumaliza hii issue, be humble. Hii huwezi kuambiwa na mtu yoyote. You can't compete with Diamond. Unajiharibia tu. You can't bro. Even hata wewe unapambana, hata hao mapromota wa Kenya, they need Diamond, wanamhitaji. Hii ni biashara. Yaani una post still bado na huyu nini huyu bro, you can't, you can't my brother. Yaani kauli moja ya Diamond inaweza kukuharibia vitu vingi sana. Trust me. Trust me. Alafu alikuletea dharau vipi? Issue haikuwa ya kwako. Ilikuwa ni issue ya ratiba tu. Msanii kama huyu huwezi hata kupambana naye, huwezi hata kulingana naye. Yaani mimi ninachokushauri my brother, be humble. Kupambana na Diamond ni kujipotezea muda. Ukitaka kuwin hii market my brother, just calm, calm, calm down my bro. Ukitaka kuwin market ya Afrika Mashariki, just calm down. Just calm down my brother. Wewe una talent kubwa mno ulipo. You have that talent bro. Ya kimuziki tu you have bro. Sisi tunasikiliza nyimbo za WILLY PAUL. Oh na na. Yaani hiyo ndo ngoma bora kwa miaka miwili ambayo imesikilizwa zaidi Tanzania, WILLY PAUL. Oh na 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 Marioo. So Watanzania wanakusikiliza. Na hiyo ni ngoma yako sio Marioo, wanakusikiliza sana. But usitake, huyu ni msanii mkubwa. Na mimi nakwambia kitu moja, ukitaka kuwin kwenye hii game, usishindane na mtu kama Diamond. Usishindane naye. Utakosa support ya mashabiki wengi. Utaikosa. So ana fan base kubwa. Msanii mwenye mafanikio sana. So wewe just play. Wewe cheza na zone yako my brother. Yaani wewe hata hapo unaonyesha tu utovu wa nidhamu. Kushindana na msanii kama yule mtu kwanza ni mkubwa kwako. Unaonyesha yani utovu wa nidhamu. Even wa Kenya wanakulaumu sana swala la nidhamu. And we see that bro. The way unavyowatreat hata wenzio wa Kenya, posti zako. Niliona moja interview ukaulizwa wewe na BN. Ukasema BN, ukasema ukamuita kwanza kiparangoto. I see that interview. Eti labda kiparangoto. Yaani the way unavyojibu wasanii wenzio Yaani kwanza unaonyesha nidhamu yako ni mbovu bro. Bien ndio msanii bora Afrika Mashariki kupitia tuzo za Trace. Bro, mimi nakwambia hivi, ukitaka kutoboa be humble, alafu uheshimu hao wenzao waliokuzidi. Yaani katika kipengele tu Bien kushinda msanii bora wa West Africa, wewe huwezi kuwekwa hata msanii bora wa Kenya. Labda zimetoka tuzo msanii bora. Mimi sidhani hata kama Wakenya wanaweza kukubali. Labda wasikie Willy Paul kashinda tuzo, Wakenya wanaweza wakamind sana. Sasa kama wenzao wa Kenya wanaweza wakakumind hivi, how comes unamrate Bien hivyo? Akwe kwa kipi? Hii game umeifanyia nini? So ukitaka kuwin, be humble, just calm bro. Fanya muziki kwa heshima, waheshimu wa kaka zako. Waheshimu tu. Mimi naangalia sana interview zako my brother. Of course, mimi nakufuatilia muziki wako. Hawa ukitaka kuwini hata soko la Kenya, waheshimu wasanii wenzio wa Kenya hapo. Hata sio Diamond, usije kwa Diamond mbali tu. Anza hapo nyumbani Kenya. Tunahitajiana kiukweli kama ulivyosema. Lakini tunahitajiana kama utawaheshimu wenzio. Yaani kweli watu watakusupport sana kama utakuwa na heshima, una heshima kwa wenzio. Mimi sioni kama kulikuwa na shida, yaani sioni kama ni issue ya kuvuta sana. Just angalia hata juzi. Juzi Harmonize aliamua kuichukulia tu simple. Of course ilikuwa just like a joke, but hatutakiwi kufika huko. Yaani hatutakiwi kufika Willy Paul, ukisikia msanii wa Tanzania na kija Kenya, una react alafu unasema nawapenda, sio vitu gani? Hapo unaongea uongo. Why every time you bro? Juzi pia Harmonize ukachombeza chombeza, lakini Harmonize akaona huyu ili niende naye sawa, ni panic. Nilimfukuza kaka baba yako, nitakuja kukupiga wewe ndio nitakupiga. Understand? Eh? So Harmonize aliamua kuisort tu kawaida. Lakini kwa nini kila wakati wewe kaka? Why every time you Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul? So nataka kuniambia Willy Paul ndo msanii mkubwa Kenya? Okay, labda Willy Paul ndio msanii anayeprotect Kenya. Juzi kwa mfano nikupe mfano mmoja. Wakati issue imeendelea wewe na Eric Omondi, mliongea sana wasanii wa Tanzania kupewa treatment za VIP kuliko wasanii wa Kenya. But Eric alikuja Tanzania akafanya show. Hakuna hata mtu mmoja alimind Eric Omondi. Na yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuongea maneno mabaya kuhusu wasanii wa Tanzania. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kuongea maneno rubbish kuhusu wasanii wa Tanzania. Mpaka wa Diamond akamind and stuff. Lakini yeye akaja Tanzania kufanya show zilianzia Arusha, hakuna hata mtu mmoja alimind. Akaja akafanya interview, akafanya media tour. Tena akaenda kwenye hiyo media Diamond akafanya interview. Bro, you just see mentality ya wasanii wetu wa Tanzania. Angalia tu mentality hiyo. Eric Omondi kamind Diamond umezingwana na akasema Diamond kakasirika, hajibu message zake. Lakini akaondoka akafika kwenye hiyo media Diamond akafanyia interview. Labda nikupe mfano mmoja. Ziza anakuja kuhosti show za wasanii wetu wakubwa sana Tanzania. Mtangazaji fulani hivi anatoka Sura gani Kenya. I know. Nilikutana naye Trace nikasalimiana naye vizuri. Ziza anakuja Tanzania kuhosti show ya Mario kahosti. Lakini kuna mahosti wengi Tanzania. Hakuna hata mtu mmoja aishe kulalamika aseme hatuwataki wa Kenya, hatumtaki hosti kutoka Kenya. Kwa nini Kenya anakuja kuhost na wakati tuna mahosti Tanzania? Ziza kaja kuhost mara kadhaa hapa Tanzania. Hakuna hata mtu mmoja aishe kumind dada watu. Anatafuta riziki. Anatafuta riziki kaka. Kama anatafuta riziki huwezi kumbania. Mwache atafute riziki. Mwache apate pesa aendeshe maisha yake. Hakuna mtu yote atakuja kumbania Ziza aanze kumpiga madongo, aanze kumkataa. Hapana. Hakuna mtu alizuia wasanii wa Kenya wasio wakubwa Tanzania. Hakuna. Hakuna. Bwana Bien anakuja anafanya show. Bwana Nyashinski kaja akafanya show. Na anashangiliwa, anapendwa Tanzania. Nyashinski anapendwa Tanzania. Bien anapendwa Tanzania. Wasanii wengi kina Khaligraph. Khaligraph, angalia kwa mfano Khaligraph alianzisha issue yake na wasanii wa hip hop. Hakuna hata mtu mmoja alimind Khaligraph. Sababu alikuwa anajua hii kaianzisha kwa ajili ya game na wasanii walisoti ki usanii usanii, haikufika kwa mashabiki. But Willy Paul ni mtu wa kuonyesha chuki. Anasema sisi tuliambiwa, yeye anawachuki. Na nani aliyetuambia? Kama msanii wa Tanzania akija Kenya unamletea chokochoko. Nikukumbushe jambo moja tu dogo la mwisho. Sio tu kwa Diamond. Wimbo wako na Alikiba uko wapi? Wimbo uliofanya na Alikiba uko wapi?
Video yake kwa yaani ndio nataka nikwambie Willy Paul, ukitaka kuwin market, be humble. Wimbo wako na Alikiba, Ommy Dimpoz, Nishikilie, video iko wapi? Ili ndio amini wewe unachokitengeneza ni kibaya. Hiyo video ilishushwa na timu ya Alikiba, ilishushwa na Alikiba kwa sababu ya maneno yako, kwa sababu ya chokochoko zako. Nishikilie video imeshushwa, haipo. Mbona hujawahi kuongelea hicho? Inafika muda mtu anaona kama anamsaidia dogo afanye vizuri kimuziki, anaanza tena chokochoko, Alikiba kakopi wimbo wangu bro. Yani Alikiba akopi wimbo, eti Alikiba kakopi wimbo wake, ule wimbo Alikiba alofanya na Mario kwenye ile EP ya Alikiba, eti Alikiba ndio alikopi huo wimbo. Bro, are you serious my brother? Yani Alikiba alija kopi wimbo wako Willy Paul? Alikiba kaona huyu dogo hana nidhamu, discipline, discipline zero. Huwezi kumvunjia heshima msanii kama Alikiba eti aje akopi wimbo wako. Kwa wimbo upi kakopi wapi? Mlikuwa wapi wakati anasikiza labda huo wimbo wako mpaka akakopi? Akaona huyu dogo discipline huyu. Sasa ngoja mimi nifanye jambo moja. Akatoa wimbo ambao wewe umefanya naye. So usiseme labda kwa Diamond, mpaka kwa Alikiba pia. Alafu wasanii wote wakubwa wamekupa heshima kubwa sana. Alikiba kakupa collab, Rayvanny kakupa collab na wasanii wengine wengi. So wewe hiyo umepata bahati brother, unaanza kuvimba na wakati bado hujawini soko. Hata Tanzania hapa watu hawakujui. Tanzania tu ukisema naenda kufanya show Tanzania, hakuna hata mtu mmoja anajua Willy Paul nani. So wewe unatakiwa una kazi ndefu ya kufanya muziki wako ufike mbali, sio kuleta chokochoko hizi. Tangaza muziki wako, usilete hizi chokochoko zinakuharibia. Wewe leo ukisema uje Tanzania utafanya show. So bro, mimi na ushauri wangu sio kwa ubaya, be humble, fanya muziki, usilete hizi chokochoko zinakuharibia wewe, wala haziharibii wa Tanzania, ni wewe ndio kwa sababu unafanya muziki ambao unahitaji usikilizwe Tanzania. Watanzania wanahitaji kukusupport pia, wewe unawahitaji wasanii wa Tanzania wakusupport. So come bro, be humble my brother.